Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya tumefanikiwa kukamata kilo zaidi ya 200 aina ya heroin katika eneo hili Mbezi Banda la Mkaa, ambapo tumeweza kufanikiwa kukamata watuhumiwa watatu ambao ni Isso Romward Lupembe ambaye ni fundi umeme mkazi wa Mbezi Louis na pia Changanyikeni. Lakini pia tumeweza kumkamata Alistair Amon Mbele, huyu ni mkutubi katika chuo cha Aghakan University, ni mtu wa maktaba. Pia na mwingine ambaye tumemkamata anaitwa Kanayo David Chukwu, huyu ni raia wa Nigeria. Watu hawa wamekuwa wakifanya biashara kwa muda mrefu, lakini baada ya kupata taarifa kutoka kwa vyombo mbalimbali vya usalama ndani na nje kwamba toka tarehe 8 tumekuwa tukiwafuatilia na baharini tuliweza kuwakosa, lakini baadaye katika mawasiliano na utaalamu tuliokuwa nao na vyombo tulikuwa navyo tuweza kuwa trace mpaka wanateremsha mzigo, na leo tumeweza kufanikiwa kukamata hizo kilo zaidi ya 200, na ambapo upekuzi unaendelea, tunategemea inaweza ikawa zaidi ya hapo. Nafikiri imeweza kuweza kuangalia mzigo tuliokuwa nao. Kwa hiyo lakini pamoja na hayo, katika nyumba hii iliyoko maeneo ya Mbezi Banda la Mkaa, tumekuta pia eneo kama hili ambalo mnaweza mkaliona, walikuwa wakitengeneza chini ni tanki la maji, lakini hapa walikuwa wanamwaga zege ni kwa ajili ya sehemu ya kustore. Kwa unapokuja utafikiri kwamba hili ni tanki la maji au la maji machafu, lakini kumbe hapa kuna chemba ambayo imewekwa kwa ajili ya kuweza kustore hizo dawa walizokuwa nazo. Kwa kweli ni kiasi kikubwa sana ambacho tuweza kukikamata na kimeweza kuingia juzi. Kwa hiyo hapa walikuwa kwenye process ya kuanza kugawa na kuanza katika, yani walikuwa wakigawa na kuanza kupeleka katika masoko mbalimbali. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea na upekuzi unaendelea. Nafikiri taarifa zaidi tawaiteni na taratibu zitakapokamilika tutaeleza zaidi.
Hii ndio hali halisi ambayo Mamlaka ya Kupambana na Kudhibiti Dawa za Kulevya imeweza kufanikiwa kukamata kilo zaidi ya 250 ambazo ni aina ya heroin, ambazo watuhumiwa wenyewe ni kama mnavyoona, na Okuku ni raia wa Nigeria, na Bwana Isso raia wa Tanzania, Lupembe na bwana ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo nipende kuishauri jamii kwamba muone jinsi gani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajitahidi kupigana kuzuia hivi vitu, lakini kuna watu ambao wanahujumu nguvu kazi wa Tanzania. Angalia kilo hizi zingeingia mtaani, zingeathiri nguvu kazi ya vijana wangapi, watoto wetu. Kwa hiyo mimi nafikiri hii nashindwa hata kusema jinsi gani ambavyo inasikitisha kuona kuna wenzetu bado wanataka kupata pesa kupitia hiki. Kwa hiyo nitoe rai kwa jamii yote wa Tanzania, muone ni Watanzania wenzetu na wako tayari kuhujumu maisha ya Watanzania wenzao, watoto wao. Ni hali kwa kweli inasikitisha sana. Na nafikiri tunaendelea na upekuzi na taratibu zote za kisheria zitafuatwa na tutapelekwa mahakamani na taarifa zetu zitazidi kuwajulisha. Asanteni sana.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.